Ndio ameniamsha, sababu mimi nilirudi time mbaya sana. Nikamwambia bwana, leo tuna wageni, lakini na mimi mama anaumwa, naomba hiyo kazi ya leo uifanye, na mtuma DC Sumai aje muungane. Akaniambia mkuu, wala huna haja, mimi hii kazi ni ya kwangu naiweza, mimi nitafanya. Basi nikamwambia Sumai ukafanye kazi nyingine, mwachie Mheshimiwa Rasi aendelee kufanya hiyo kazi. Baada ya muda mchache nikapigwa simu na RPC. Akaniambia una habari? Nikamwambia sina. Akasema makamu wa rais anakuja, anatua saa 9. Nikainua tena simu nikampigia ndugu yangu Dickson. Na wewe bwana, una habari makamu wa rais anakuja? Akasema mkuu, sina habari. Basi nikamwambia cross check na RPC na RICO. Wakapigiana simu, ikawa zile habari ni kweli. Akanipigia, mkuu, ni kweli zile habari ni sawa, lakini kutokana na wageni na majukumu nilionayo tugawane majukumu. Mimi naona nisiende KIA, naomba umpigie DC wa Hai ili aweze kwenda na kamati yake ya ulinzi. Nilimpigia DC wa Hai na nikampa maelekezo aende uwanjani. Sasa nafikiri baadaye wakajadiliana viongozi pale na kamati ya ulinzi na usalama kwamba kwa sababu mimi mkuu wa mkoa sipo, basi ndugu yangu ndio aende. Kwa hiyo saa 8:30 rais wao akanipigia akaniambia, mkuu, tumepata ajali mbaya sana, kwa sauti kubwa. Sasa na mimi ndo nilikuwa narudi, hata viatu sijavua, namuuliza wapi? Bahati mbaya akata simu. Baada ya dakika 2 akanipigia tena akaniambia, Zunda hatunaye. Zunda hatunaye. Kwa kweli yani sijui, yani niliinuka tu pale kwenye kochi na nikavaa zile raba, sijui hata kama nilifunga, nikampigia dereva aje ili tukimbie sasa tuende kwenye eneo la tukio. Na akaniambia sasa, tumethibitisha katibu tawala ametuaga.
Ndugu yetu huyu Dickson kwa kweli alionyesha umakini mkubwa katika utendaji wake wa kazi, na ndio sababu kwa kweli kwa muda mfupi aliokaa hapa amekuwa maarufu kabisa, amependwa na watu na anasikia kila mahali katika mji wetu wa Moshi, watu wanasikitika kweli, na hata baadhi ya wilaya nilioongea nao basi wanasikitika kweli. Ni kiongozi aliyejitahidi kabisa. Basi alikesha, huyu alikuwa anakesha kuonyesha kwa kweli kwa kadri yake na wajibu wake na katika ofisi yake alionyesha ni mtu aliyejali watu, na huko ndio ukesha. Tulishaanza kusikia sifa zake nyingi tu katika kuwahudumia wananchi, na ndio sababu hata nimesikia hotuba ya mkuu wa mkoa hapa akieleza kwa machungu kabisa jinsi alivyoguswa kwa sababu ya alikuwa ni msaidizi wake mkubwa kabisa katika ofisi. Hivyo basi huyu amekuwa ni kichocheo pia cha kuwavuta watu katika ufalme wa Mungu, katika ile kazi yake, katika nafasi yake aliyokuwa nayo kama kiongozi. Basi ndugu zangu, mambo haya yametokea, ni lazima tujifunze tu, tujifunze kwamba huyu amefanya kazi nzuri katika ofisi yake na katika shughuli zake, kuendesha ofisi yake ya mkuu wa mkoa na kadhalika. Basi sisi tuige mfano, upendo kwa watu, upendo kwa Mungu, tuhudumie. Yaani tuepukane na yale mambo ya kusema labda pengine mimi ni bosi hapa nani. Ndio kweli ni bosi, na ubosi wako Mungu amekupa, lakini unafanyaje sasa? Ubosi wa kuhudumia watu, kuwahudumia watu kwa uaminifu. Sasa kama hamna watu ungekuwaje bosi? Kwa hiyo ubosi unakuwepo kwa sababu kuna watu, na hao watu basi tunaalikwa tuwahudumie kama alivyofanya.
Ndugu zangu, ajali zipo, kifo kipo, umauti upo. Ajali hii na kifo hiki cha mpendwa wetu kitukumbushe tunatembea na kifo, kitukumbushe kujua kwamba Siku moja, wakati tusiotarajia, kwa namna moja au nyingine tutaondoka. Tunamwomba Mungu mwenyewe awape faraja familia, awatie nguvu familia. Namwomba Mungu ili shughuli hii, msafara utakaotoka hapa, Mungu akaongoze na kuweka ulinzi wake mpaka hapo mtakapofika kule nyumbani Songwe kupumzisha mwili wa ndugu yetu.
Naomba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tunapoendesha magari barabarani tuwe waangalifu, kwa sababu dereva yule na wewe dereva, kila mmoja amchukulie mwenzake atafanya makosa, na ukifikiria atafanya makosa, maana yake unahitaji uwe mwangalifu. Sisi tulipoenda pale kuangalia ile ajali tulipata shida kidogo, kwa sababu gari ilikuwa na king'ora mbele, alafu kulikuwa kuna iliyosimama, isipokuwa ile iliyokuwa imesimama hatukuikuta, tumekuta iliyogongana na gari aliyokuwa anaendeshwa rasi. Sasa ukiangalia kwa macho ya kawaida unaweza kuona tu kwamba kuna mtu ambaye kichwa chake kilikuwa hakiko barabarani, ndio yale yakatokea. Niwaombe madereva wote, nikiwepo na mimi wakati mwingine, basi tuwe waangalifu wakati tunaendesha haya magari. Bahati mbaya magari hayasemi, sisi tunafikiri na tunaweza kusema. Familia, mama, ulimpenda sana mume wako, lakini kadiri ya maandiko inasema kwamba Kristo ndiye mume wa wajane. Mtegemee Kristo na watoto wamtegemee Kristo, wafanye kazi kama ambavyo pia mlikuwa mnaelekezwa kwa watoto baba na kwa mama mume. Yako mambo mengi yaliyofanya, lakini msiache, yaendelezeni mkiwa na utulivu wa kutosha. Wanafamilia ya ndugu yangu Dickson, tuweni ushirikiano mkubwa kwenye familia hii.